Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama shabonyeza alama nyekundu ambapo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwa na taarifa zetu apindi tunapokuwekea katika channel yetu pendwa kabisa ya Rich Sport. Ila kama ni mara kabisa unaangalia Rich Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kem kem kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, kwenye simu kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele ile kuwa hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment, unatazama kusikiliza taarifa kutoka maeneo hapa Tanzania. Kama ni mkoani, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare matatu kwenye upande wa comment. Sasa tumerejea tena on air kwa ajili ya kujuza ile ambayo imehappen this time around kuhusu masuala mazima ya habari za michezo. Nakupa habari takriban 100% kwa sababu habari zetu tunafanyia uchunguzi wa kwa kina, ndio maana tunakuja tunazidi sana kukujuza. Sasa nadhani nafahamu ubora wa timu ya mabingwa barani Afrika mara 28 imezidi sana kujichukulia umaarufu mkubwa, na wengi wametamani kujua nchi imekaaje, sile mafanikio watu wametamani kujua imekaaje, labda wana mipango gani katika swala zima la mwaka huu 2022. Je, watakuwa ni wakina nani hapo baadaye? Lakini pia kumbuka, klabu bingwa barani Afrika bado linazidi kutetema na linazidi kusifika sana, na wengi wametamani kujua mambo yamekaaje. Na tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022 tunaenda kuandika historia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo itakuwa Yanga dhidi ya Al Hilal ya wenzetu katika dimba la Benjamin William Mkapa. Tupo ndani ya klabu bingwa barani Afrika huku ikiongozwa na rais wa Caf anamzungumzia Patrick Motsepe, na mambo yanazidi kuwa makubwa, na ndivyo ambavyo nimeshakwisha kukupa habari ambayo yenye ukweli takriban 100%. Watu wamezidi sana kujizolea umaarufu mkubwa, huku mambo yamekuwa safi kabisa na wametamani kujua mambo yamekaaje. Sasa leo bwana, msemaji wa klabu nzima ya Yanga tunamzungumzia Haji Sunday Manara, amezidi sana kupiga mwingi na azidi sana kuipa sifa sana klabu yake ambayo anaitetea, anaikingia mgongo, anafanya kila ali ili mradi ifurahi na mambo yakae safi kabisa. Kumbuka uongozi umeshakusha kufit kabisa katika safu ya habari. Hapa namzungumzia afisa habari mwenye mzungumzia Ally Kamwe, lakini pia mtu wa digital platform katika masuala mazima ya kimitandao, mkuu kabisa meneja namzungumzia Privadinho. Wote hawa ni wanahabari na ni majournalisti akiwemo Ally Kamwe kutoka Azam Media, lakini pia Privadinho kutoka Clouds Media. Mambo ni makubwa kwelikweli na wamekutana wote ni wataalamu wa masuala mazima ya kimpira, lakini pia ndoto zao ni masuala mazima ya kimpira. All in all, katika story trending ambayo imehappen this time around, na kisha kama umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko, uambie right now Richard Sanga Screen Protector yupo on air kwa ajili ya kujuza ambayo limehappen this time around kuhusu habari za michezo, ama nini kafanya nini na wapi na ni lini. Sasa tunakupa habari ambazo zenye ukweli takriban 100%. Turuke mpaka Yanga katika dimba ambalo makao makuu yake yapo Jangwani, ambapo leo ndugu yetu Fiston Kalala Mayele amepata sifa nyingi na wengi wametamani kujua, je, huyu msemaji wa klabu nzima ya Yanga anamzungumzia Haji Sunday Manara ana lipi la kuongea katika swala zima la kumpa sifa nzito kwa kweli huyu hapa namzungumzia Fiston Kalala Mayele. Sasa leo wamepost kama ndivyo ambavyo nayo chati ya watu ambao wanafanya vizuri kwa kweli. Amesema Mieleuzi Joule Africaini du Moise de Semprende, hicho ni Kifaransa. Sasa tafsiri yake ni wachezaji bora barani Afrika mwezi Septemba. Sasa mchezaji wa kwanza hapa katika safu yangu ninaona kabisa Fiston Kalala Mayele ambaye yeye ni amekuwa ana jumla asilimia 25.69, lakini pia ana volti 21,145 hizo volts. Kwa upande wa Boulaye Dia ana jumla asilimia 24.44, ana volti 20,116. Upande wa Dango Ouattara ana jumla asilimia 20.81, voti 17, voti 17,132. Seko mwingine wanne anaitwa Seko Fofana ana asilimia 15.58, vote ni 12,823. Mwingine Karl Toko Ekambi ana jumla asilimia 3.49, ana vote 11,107. Sasa hao ndio wameongoza katika swala zima la wachezaji bora barani Afrika katika msimu wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika. Kwanza ni akiwa Fiston Kalala Mayele. Wengi wametamani kujua, je, Hajimanara ana lipi la kuongea? Hajimanara amezidi sana kujipa sifa katika swala zima la Yanga yake. Amesema kwamba amempongeza Fiston Kalala Mayele kufanya vizuri na kuonyesha kwamba anaipeperusha bendera ya Kongo huku akipeperusha bendera vizuri ya Tanzania, lakini pia akipeperusha bendera vizuri ya Yanga ambapo inaongozwa na rais mwenye akili nyingi hapa Tanzania katika swala zima la kimpira. Hapa namzungumzia Engineer Hersi. Kikubwa zaidi amempongeza kwa sababu amezidi kuipeperusha bendera na amefanya vizuri kwa kweli, na amesema atamwahidi atampa gari nzito kweli kweli. Sasa sijui gari gani bwana. Bwana, ni hayo tu ndani ya Rich Sport nimejaribu kukujuza. Mimi naitwa Screen Protector, hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, kiwezekana mtoto mchepuko mbele nao. Richard Sanga Screen Protector yupo on air. Hakikisha kwamba umesubscribe kwa wingi, usinache. Hii ni Rich Sport.